Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, mimi kazi yangu ni kuweza kukupa taarifa zote zinazojiri kila wakati, haswa za kimichezo kuelekea dirisha hili dogo la usajili. Unaambiwa Simba wamekamilisha usajili wa kipa kutoka kule Niger, huyu anaitwa Kasal Dijibo mwenye umri wa miaka 29. Kama ilivyoripotiwa jana kwamba Simba walitaka kukamilisha dili hili mapema sana kabla hata mwaka 2026 hujaingia, manake mwezi wa Disemba 2025 dili hilo walitakiwa waweze kukamilisha, lakini wao walizembea. Lakini bila kuzembea hakuna chochote kilichoharibika, bali wameshazungumza naye na wanataka wamlete Bongo kwa ajili ya kuweza kutambulishwa na klabu ya Simba. Golikipa huyu ni golikipa bora kabisa. Huyu ni bora kabisa kuliko hata yule golikipa wa Yanga Diarra. Huyu ni golikipa ambaye klabu nyingi zinatamani kuwa naye, lakini wameshindwa kulingana kiuwezo. Lakini timu ya Simba imeweza kupasua kibubu kutoa fedha zote ambazo golikipa huyu anahitaji ili aweze kutua kwenye klabu ya Simba, na hatimaye wameweza kufanikiwa, pesa imemfikia. Kwa hiyo kilichobaki ni kuja tu kujaza mkataba na kuweza kutambulishwa na kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Kama mwenzake Gueye alionekana juzi kwenye mazoezi baada ya kutambulishwa, picha zikaanza kusambaa, yupo kwenye mazoezi, lakini bado hajafanikiwa kucheza mechi hata moja. Yaani kocha Steve Barker hakuweza kumpanga kwenye kikosi cha Simba mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini mechi jao basi ataweza kucheza Gueye na tuone kiwango chake. Je, ni kweli kama tulivyoambiwa ama tumepigwa? Lakini pia golikipa huyu naye pia baada ya kukamilisha usajili huo basi tutaona wanamtambulisha, lakini naye pia tuona kiwango chake, tujue kwamba je, kweli ni propaganda ama tumepigwa ama pia mpira upo mguuni. Kama mpira upo mguuni, basi mashabiki hawana shaka, hawana wasiwasi. Ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanakitaka kuona wachezaji wao wakiperform vizuri, haswa kuona wanampiga Azam pamoja na mtani wao Young Africa. Lakini kikubwa ni kombe tu, uende kwa subscribe, kwa like. Yangu ni Costa, bye bye.